Moja kati ya story ambazo zilikuwa kubwa sana siku ya jana ni pamoja na hii ambayo inamhusu Harmonize pamoja na Kajala. Kuna story ambayo kwenda kwenye mitandao ya kuwa wawili hao hawako pamoja kutokana na situation au mazingira ambayo yalikuwa yanaonekana siku hiyo, kwani Sara ambaye alikuwa ni mke wa Harmonize ameonekana akiwa mahakamani na story kubwa ikawa ni kwamba anahitaji talaka kutoka kwa Harmonize. Kwa hiyo ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wake huyu wa kuitwa Harmonize, kuna maneno ambayo alikuwa ameweka pale na alikuwa kama anachati na Kajala kuhusiana na tukio hilo. Sasa kwenye ukurasa pia wa Kajala na yeye akaja kuweka maneno, lakini baadaye wakaja kuweka kama hawako pamoja hivi, yani kama kuna wawili hawa wametofautiana hivi. Kwa hiyo Harmonize mwenyewe akasema hahitaji mtu kabisa, lakini pia huyu wa kuitwa Kajala naye akasema leave me alone, yani niache mimi mwenyewe. Sasa situation hiyo ikapelekea mitandao mbalimbali kuandika ya kuwa hivi sasa Harmonize na Kajala hawako pamoja tena. Lakini kupitia kwenye ukurasa wa Instagram kwake Kajala siku hii ya leo ameweka video. Tunafahamu msanii Harmonize alikuwa huko Uingereza kwa ajili ya show. Sasa amerudi Tanzania bwana, na baada ya kurudi Tanzania huyu wa kuitwa Kajala ameonekana akimkumbatia na kusindikiza na maneno ambayo yanasema he's back, akaweka na alama za kopa hapo akimaanisha ya kwamba amerudi kutokea huko Uingereza na amekuja kumkumbatia hapo. Ukiangalia ni video fulani hivi ya mahaba kweli kweli. Sasa ile situation ambayo ilikuwa inaongelewa siku ya jana huenda haipo bwana. Wawili hao wanaendelea na mapenzi yao kama kawaida. Bwana, hii ni Msasa Media na ulikuwa na mimi KEVOHARD. Kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Utakuwa kama Msasa Online. Cha msingi ni check comment yako, lakini usisahau kusubscribe. Ila kumbuka napatikana sehemu hizo zote ambazo nimekutajia. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.